Alright. Ujambo na karibu mtazamaji kwenye sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie siku hii ya leo. Naam, na kabla tuangazie tabia hiyo chwara, hakikisha kwamba umesubscribe, usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell kwa hapa kando. Copy the link, share ya comment yako hapa chini. Katika pita pita za kwangu hii leo, kafika katika eneo moja ambapo basi kulikuwa na kisanga kimoja, ni eneo la Bombolulu kule Mombasa, ambapo kuna juhudi ya mwanadada mmoja wa hapa kurudiana na mmewe baada ya mwaka mmoja ziligonga mba jamaa huyo alipomkumbusha maneno ya kumdhalilisha aliyomrushia alipokuwa akimtema. Naam, maneno mengine si ya kusema, maneno kidogo tu. Jamaa alisema hivi: uliniambia mimi ni bwege chumbani na ulikuwa umepata dume analojua kuhudumia mke, linalojua kuhudumia mke. Yaani, na ujue kile ambacho kinaudhi zaidi, huyu mwanadada alimwambia hivyo mume wake akimsomea mbele ya wazazi wa pande zote, wazazi wa mke na wazazi wa mume walikuwa wamekuja. Yaani jamaa aliona wanatofautiana na nini, so akaamua angalau kuhusisha, amejaribu kuhusisha best couple, So akahusisha wazazi. Kuhusisha wazazi, huyu msichana ameonyesha madharau mbele ya wazazi. Who does that? Who says that? Yaani unamwambia mwanaume vile yeye ni bwege, yeye ni bwege kabisa, yeye ni ovyo, ajui kufanya shughuli za mwanaume, yeye ni kama maneno yote. Akamwambia mwanaume akasikia, ego yake ikagongwa vizuri, akasikia amerudi chini, under, amerudi negative, akagongwa ego yake properly. Unajua sometimes kwa mwanaume inakuwa ni heri uniambie kitu kibaya nikiwa peke yangu kuliko uniambie kitu kibaya nikiwa na watu, na hao watu bahati mbaya pia wawe ni wazazi ama watu wa karibu. Ni uchungu zaidi. So mwaka mmoja down the line, mtu ambaye alimpata mwenye anajua kuhudumia mke, basi wamerudi kuachana. Kiliumana kule, amerudi anasema unajua tuko na watoto, kumbuka tuna watoto tulee pamoja. Akamwambia wakati ukiniambia ulikuwa unakumbuka. Na ndipo sasa nikawa nasema ni tabia chwara kwa mtu ambaye unafika mahali kwa sababu mmetofautiana unaanza kuongea vibaya. Mtu mmoja alisema hivi, unapochimba shimo usichimbe deep sana, kwa sababu huenda ni wewe utarushwa hapo ndani ya shimo. Kwa nini? Huyu mama alimrushia mume wake maneno, licha ya kuwa na watoto, alimuongelesha vibaya, akamdhalilisha cha ukweli. Alafu ndio huyu amerudi, hana aibu, amerudi warudiane. Hai, hata akiwa wewe, hata ukiwa desperate aje, amekaa huko nje 1 year, ndio huyu anarudi kabisa. Na saizi alichafua, jamaa akaanza kumkumbusha word by word kila ambacho alisema na vile ambavyo alimdhalilisha, akaanza kumkumbusha. Hata akiwa wewe. Ningependa kuambia ni tabia mbaya. Si mambo ya hawa wawili tu, ni tabia mbaya kufika mahali kwa sababu umekosana na boss fulani, unafika mahali unaongea vibaya, unamharibia CV, unasema huyu huyu anakuaga hivi, in fact hivi, unatoa siri zake, unaongeza zingine za uongo kwa sababu mmekosana. Hujui, anaweza kuwa ni bosi leo, mmekosana, kesho mnaweza kukutania mahali. What will happen? Kesho kuna mtu atahitaji ushauri, atahitaji kutoka kwake, maybe ni umfanye kama referee. Mtu anampigia simu kukuhusu, what will he answer them? Kwa hivyo kile ambacho nakusihi ni kwamba hata kama mmekosana, usichafue sana, kwa sababu ukichafua haitabadilisha chochote. Wakati unapoeleza wazazi wako kuhusu vile mke wako ni mbaya ama mume wako ni mbaya, mtakaposuluhisha issues, will you go back to them waambie mzuri ile maneno nilisema ni ya uongo? Will they believe you? So please, ukichafua usichafue sana. Chwara kufika mahali unachafulia mtu ambaye unampenda kabisa, unaharibu, unamwambia jina. Hata wengine wanafika wanafanya mtu anafutwa kazi. Na ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi anakuletea unakula, unafanya anafutwa kazi. Hata kama amekukosea, please, revenge si nzuri. Hivyo ni tabia chwara kuanza kumchimbia mwingine na kuharibia CV na sababu za kwako, maana itakuramba tu, itakurudia tu. Huyu mama alikuja, hiyo ndoa huwezi wasaidia. Hiyo goodness. Mungu akusaidie na atusaidie. Ni tabia chwara fika mahali kuchimba shimo, kichimbia mtu mwingine, hujui nani atakayeingia, huenda ni wewe. Ni katika Vijimambo asubuhi ya leo nikwambie kwamba tabia chwara achana nayo. Mie ni VMM kipenda Victor Mado Mandala.
subscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell iko hapa juu, alafu copy the iko hapa chini, copy the link hapa juu and share, na notification bell iko hapa chini, just click na bila shaka itakuwa vema zaidi. Una click notification bell, alafu copy the link and share, unaweka comment yako pale, na zaidi click neno subscribe. God bless you, I love you all. Bye bye.